Kwa hiyo ndo akaoshe vyombo? Sikubaliani na hilo swala hata kidogo, sikubaliani nalo. Hivi mume wangu, ingekuwa hiyo ni damu yako ya kuzaa mwenyewe, ungekubali aoshe vyombo?
Wewe kijana. Njoo. Usi Msomali wewe. Hujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marhaba. Umekuwa sana sasa hivi. Kwa nini unauza mayai?
Ndio kazi yangu, naipenda sana biashara yangu, ndio biashara yangu.
Basi mimi nakujua sana. Dada yako yuko wapi?
Mimi mbona sikuelewi mzee wangu?
Mimi nyinyi nawajua tokea mko wadogo, tokea mmezaliwa. Marehemu mama yenu mimi namjua vizuri sana. Nashangaa unauza mayai sasa hivi. Wewe sio mtu wa kuuza mayai wewe. Lakini juisi. Mpe juisi.
Hamna, nashukuru sana mzee wangu, nashukuru.
Hapana, hapana. Mimi nakununulia juisi. Mimi wewe ni sana mwanangu. Sawa? Kunywa juisi. Sasa sikiliza. Ikadi hiyo. Utanitafuta muda wote ukipata nafasi. Sawa?
Nashukuru sana mzee kwa kwako.
Unabakisha.
Asante.
Kweli. Haya, karibu sana. Usiache kunitafuta.
Sana.
Haya.
Asante.
Karibu. Namjua vizuri tokea uko mdogo.
Hii takataka ni ya nani? Nakuuliza wewe, huyu mgeni ni wa nani?
Huyo ni rafiki yangu alikuja kunisalimia.
Kwa hiyo sasa hivi ushaanza kuleta marafiki zako humu ndani, si ndio?
Hapana.
Kwamba sasa hivi unaweza kujiamulia jambo kwamba nataka tu nimlete rafiki yangu, anakuja, anajua maisha yetu tunayoishi, si ndio? Yaani mtoto kabisa anaonekana huyu ni mwizi, tapeli. Unakuja unamleta ndani kwangu mimi. Sasa nasema hivi, chochote kitakachopotea humu ndani utawajibika wewe na shoga yako. Shenzi wewe.
Vipi leo, mbona umenifuata sokoni afu na sio kawaida yako?
Kwani kuna ubaya?
Hapana, hakuna ubaya, ila sijakuzoea hivi. Manake muda wote unakuwaga uko ndani, uko busy na mambo yako. Kwa imenishangaza leo kunifuata sokoni.
Sijafanya vibaya. Alafu isitoshe ni ndugu yangu. Mimi naona jambo la kawaida tu kusindikiza sokoni. Ila cha umuhimu zaidi nilichokufuatia huku ni kuhusu lile swala la nyumbani lilotokea. Sijui nikupe shukrani gani kwa kile ulichonifanyia pale nyumbani. Mama amenifanyia kitu kikubwa sana. Laiti mama angejua kama yule mwanamke ameingia kwa ajili yangu mle ndani, sijui angenifikiriaje, angeniona kijana wa ovyo sana. Alafu katumia gharama kunisomesha mpaka pale nilipofikia. Alafu leo hii aone naingiza mwanamke wa aina ile, ningezalaulika sana.
Usijali, kusaidia ni jukumu langu. Isitoshe wewe ni ndugu yangu, lazima nikusaidie. Mimi kusemwa na mama nishazoea, ndio maana nikaamua niubebe ule mzigo. Angejua kuwa yule binti ametoka ndani kwako, nahisi ingekuwa ni kesi kubwa sana. Ndio maana nikaamua nikusaidie. Ila kuna kitu naomba nikushauri.
Kitu gani?
Naomba uachane na yule mwanamke, kwa sababu yule mwanamke ni mwanafunzi na unajua sheria za kutembea na wanafunzi, miaka 30 jela. Hapo ulipo una umri mdogo sana, ukienda jela saizi kuja kurudi, ukirudi utakuwa umezeeka. Afu na isitoshe utampa sana mawazo mama yako. Unajua tena mama yako anakupenda sana. Kwa hiyo achana na yule mwanamke.
Sema ni kweli. Umeongea kweli. Jambo lako nitalifanyia kazi.
Haya sawa, mimi naenda zangu nyumbani.
Poa, na mimi ngoja zangu niende zangu maskani hapo.
Maskani tena? Mamako anajua kama unaenda maskani?
Achana naye, si unajua bi mkubwa, maana mambo mengine hataki kuyajua, afu si watu wa kiume.
Wewe, huu mtaa unawavuta bangi, huko unakwenda kukaa vijiweni, utafundishwa wizi. Haya, ukija kukamatwa hata kama hujaiba wewe. Unajua unatafuta balaa wewe.
Mimi nakuomba tu usimwambie chochote, ila ngoja niende maskani hapo nifike. Mida mida nitarudi nyumbani.
Hivi Tausi mdogo wangu, nikwambie mara ngapi ili uweze kunielewa? Naongea na wewe, mbona umekaa kimya? Yaani umekaa hapo unanitolea mimacho tu.
Kwa nini? Mbona mimi sikuelewi unazungumzia kuhusu nini?
Yaani ulizo nilikuwa nataka nini, si ndio? Shule umekimbia, hutaki kusoma. Hivi unahisi hayo maisha ambayo unatengeneza ni kwa ajili ya nani? Shule ni muhimu kwako.
Yaani unatengeneza kitu ambacho wewe kitakusaidia kwa baadaye na sio mimi. Si unanielewa? Lakini shule hutaki kusoma, nyumbani napo kazi hutaki kufanya. Unatoka asubuhi unarudi jioni. Kweli? Hivi imagine wazazi wakisikia hicho unachokifanya, nani watamlaumu? Si ni mimi, si ndio? Nitaonekana mimi ndo mbaya. Nimekutoa kijijini, nimekuleta huku ili utafute maisha yako vizuri. Sasa mimi nitaonekana ndo mbaya kwamba nimekuleta huku unaanza kufanya yaani si vitu vya ovyo. Kwa nini unakuwa hivyo? Badilika.
Mimi mbona naona hapa nilipofikia ni sahihi. Kwani ukienda shule kuna faida gani? Au kama unataka kuendelea na masomo, basi chukua vitu vyangu uende ukaendelee na masomo.
Unasemaje wewe? Yaani mimi ndo ninyenyuke niende shule badala yako wewe kweli? Alafu unanijibu jeuri tu, kama umechoka wewe endelea na masomo. Si wewe unajielewa kweli? Unajitambua akili yako? Sasa sikia, na ukiendelea kufanya huu upuzi, ngoja nipate hiyo pesa na kurudisha huko kijijini ukafanya huo ujinga wako huko.
Na hapa kijijini arudi mtu. Mimi naweza kwenda sehemu yoyote nikaishi, lakini kijijini sirudi.
Nasemaje wewe? Mimi bagosha kumbe nago kubyara nago nimoge tangu. Lini naloliana. Likaji uleshoka kaya. Ngoja.
Yaani tatizo lako wewe ni mbishi sana. Yaani mimi nakumbuka mara mama sasa alikuwa anatuambia ule muda usiku ambao sasa umemaliza kula, unaweza ukachukua vyombo ukaosha, au zile kazi ndogo ndogo ambazo unaona ni rahisi unamalizana nazo lolo usiku. Lakini wewe unapenda hadi uamke asubuhi makazi ko ndo uanze kufanya.
Sasa mimi usiku nakuwa nimechoka. Nimechoka nianze kuchukua tena vyombo nioshe. Si nitaosha vibaya vibaya. Alafu sasa na usafi mzuri. Na kufanya hivi asubuhi naosha vyombo hivi naviona vinatakata.
Wewe tena mama mjuaje? Katika kitu ambacho mimi sipendi ni kubishana na wewe, kwa sababu unajua mpaka unajua tena.
Sasa kama hutaki kubishana na mimi hapo umekuja kufanya nini?
Ndio maana nakwambia nimefunga domo, mdomo koma. Wewe mbishi, wewe mbamba kwa ubishi sometime.
Yamekuwa hayo.
Basi aishe. Kwa umekasirika. Basi mdogo wangu bwana, endelea na usafi. Aha. Afu ndio kuna kitu mimi nimekumbuka. Na hichi kitu nilisema kabisa lazima nimwambie je.
Kitu gani?
Unajua katika harakati zangu za kuuza uza mayai, mimi unajua kuna mzee nimekutana naye. Sasa yule mzee unajua mimi simuelewi. Na kinachonishangaza, yaani yule mzee kiukweli inaonekana anakujua kiundani zaidi. Kwa sababu kakuulizia,
Kaniulizia mimi?
unabwata tena. Kakuulizia, yaani hicho kitu kimenichanganya. Yaani kwa nini akujue wewe? Kwa nini ajijue mimi? Na kanipa hadi historia fupi ya maisha yetu. Mimi kaniacha mdomo wazi.
Kaka usije akawa matapeli. Si unajua hapa mjini utakuta hapo anakuvuta vuta uende na mayai yako akubebee. Afu urudi hapa nyumbani mama akufukuze tena. Ah, mimi sipo, sitaingilia.
We, mimi naijua hiyo. Yaani hao matapeli kama wenyewe wanajikuta matapeli, basi mimi ni matapeli mara mia yao. Sijui unanielewa. Alafu sasa cha kushangaza zaidi, yule mzee bwana kanipa hadi business number. Yaani kanipa business number. Business number yenyewe nimeiacha ndani. Yaani kanipa business number kwamba ananiambia chukua hii business number, siku ukipata muda nitafute. Sasa mimi najiuliza msemo wako asiwe matapeli unajua.
Huyo mzee huyo unayemsemea Hapa mjini wazee wengi najua wanapendaga sana kuoa mabinti. Ndio kama umesema amenitaja hadi na mimi jina langu. Isije akawa anataka kunioa, kumia hata sitaki kuolewa.
Ah, yaani ji mawazo yako ya kipuuzi kweli. Nani huyo mzee anaweza akaja hapa akasema mimi nataka kumuoa Ji? Yaani kwanza kitendo tu cha kuingia miguuni hapo hata hajatoa posa. Nishakula miguu yote miwili na panga. Wanadhani mimi na mchezo kwa mdogo wangu. We. Hey.
Anavyojitia umwamba sasa.
Hawito uhalisia. Yaani yoyote atakayejichanganya kwa mdogo wangu, mimi sioni ajabu kula naye sahani moja. Yaani hao wazee waishie huko huko. Mimi mwenyewe kwanza hata mishangazi siitaki. Sembuse wewe uje leo na mizee. Nyo. Osha basi vyombo bwana, mimi na njaa.
Sio nisaidie basi kukoleza hapo moto, bandike chai, mimi nimalizie kuosha vyombo.
Nitafanyaje? Ndio ushakuwa mdogo wangu. Basi mimi ngoja nikusaidia kubandika chai, wewe malizia hapo basi.
Ndio maana nakupendaga kakangu.
Ah, usijali basi, ngoja nikusaidie.
Haya.
Hivi mume wangu, ingekuwa hiyo ni damu yako ya kuzaa mwenyewe, ungekubali aoshe vyombo?
Mama T,
Wewe vipi, mbona hujalala mpaka saa hizi? Ulale.
kwa hiyo leo umesahau ahadi yetu tulioahidiana. Mimi na wewe tumeahidiana kwenye maisha yetu. Madhaifu yetu hakuna mtu yeyote anayeweza kuyajua, bali ni mimi na wewe. Tambua kwenye maisha yetu kila mtu anajua madhaifu ya mwenzie.
Yaani nakudharau kivipi? Mbona sikuelewi?
Sawa, mimi nina madhaifu yangu hapo, wewe ndio unayajua, lakini hata siku moja sijawahi kuamini kama wewe unaweza ukatoa siri hii kwa mtu mwingine, kwa sababu mimi nimekupenda wewe pamoja na familia yako, na ndio maana nimekubali madhaifu yote hayo.
Hebu ingia kwenye point. Ni nini hicho? Mbona mimi sikuelewi?
Hivi wewe wa kunizalilisha mbele ya mtoto wako?
Kumbe ni hayo unayo mpaka sasa hivi. Mimi nikajua ni kitu cha maana. Hebu niache bwana.
Yaani mimi naongea alafu wewe unageukia huko nalala. Ni kunionesha kwamba unanidharau, si ndio? Sinaongea na wewe.
Una nini lakini? Kwani mimi ndo nakutuma wewe mgumba?
Unasema nini wewe?